Bas, kabla hatujamaliza, kwa sababu tunataka kumaliza na wimbo wa taifa, kuna watu hawajatoa pesa kidogo tu, kidogo kidogo, waziri, kidogo tu, dakika moja. Kwanza kabisa, wacha niseme hivi, mimi nakubaliana na yale yameongewa hapa na viongozi. Kuna watu nimesikia wanaongea mabaya ya baadhi ya wananchi wetu wa Kenya na wanataka kutuingiza katika mgawanyiko ya kidini na kikabila. Sisi tunaamini ya kwamba Kenya ni moja na tunakemea wale wanajaribu kudhalilisha jamii fulani, ukoo fulani ama dini fulani katika taifa letu la Kenya. Tunasema nchi yetu ni moja, na wale wamekasirika kwa sababu Waislamu ambaye walikuwa kidogo mambo yao ilikuwa imeachwa nyuma kidogo, sasa wamejumuishwa kwa maneno ya serikali. Wale wamekasirika ni shauri yao, na mambo ya vetting ya ID ilitolewa, na hiyo haimaanishi ati watu waanze kuongea kule wakiita watu wale wengine ati hao ni terrorists, ni majangili. That is not acceptable. Then let us do decent politics that makes sure that every person in Kenya is part of national development. Fire si fire, noma si noma. Niko na fire kiongozi mwingine hapa, unaitwa nini? Unaitwa nani? Unaitwa nani baba?
Naitwa Popo.
Popo.
Eh.
Fire si fire, noma si noma.
Fire.
Haya, sema shairi yako.
Aya. Nanena kwa ukarimu na bashasha pasi chuki. Hongera naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Leo umetia timu ili tupige jeki. Rais Ruto na Kithure Kindiki, nyinyi ni fire jamani. Mulipanga mikakati kuwainua vijana wa